Something that you say Kenya didn't do well.
Now let's just change this conversation and have a football talk. And we know that the leagues have been suspended here in the country. And that is a big, big blow for a lot of the sports stars who, for them, they're saying that we always play, and when we play, that is where we get our dues. So it is a big minus for them. Before the suspension of the leagues, Eric Kapaito was the man to beat in the Football Kenya Federation Premier League. Impeccable 14 goals he was able to score. And remember, Elvis Rupia also started the campaign very, very well. And for him, he is on position 2 with his 11 goals. Henry Meja also has had an impeccable season with 8 goals. But for Eric Kapaito, for him, he's saying, I will continue to star. At this particular time, we know that the league has been suspended, and he's asking the government, hey, you guys, just allow us to go back and continue making our dues, because at this particular time, the sportsmen and women who were playing in different leagues are unemployed. But that aside, for him, he's saying, yes, I'm having a good form. I know as a country, football is a very, very big sport. At the same time, we might be able to qualify for the World Cup, but the qualifiers are here and they will be coming, and we will try as much as possible to enjoy ourselves. But at this particular time, he's not the happiest of footballers because he's not playing football at this particular time. But he's confident and comfortable that if the leagues go back to fruition and if the players go back to playing and do what they love doing, then Kenya might have a very, very formidable chance of making it to the World Cup qualifiers with an impeccable kind of results. Remember, we have Rwanda, we have Uganda, and also Mali in our group. And it is a group that is saying it will not be easy, but it is simply able and it might be possible.
Siri ya mafanikio yako msimu huu, mechi baada ya mechi, tena unafunga katika mechi migumu migumu, magoli 14 hivi sasa. Sikumbuki kama kuna msimu ulitokea wewe ukafanya hivi ama hata mshambuliaji yote katika ligi kuu akawa amefikisha kiwango hiko kwa mechi zilizochezwa 16 tu.
Ni kujipush kabisa. Ukiangalia venye na work na timu yetu pia, wase kila siku tukitrain tunajipush kabisa, alafu hiyo extra tunapiga sana, unaona. Alafu sasa ukiangalia kama timu yetu sasa tumegel vizuri na wachezaji wote, so nasema hiyo imechangia effort ya team, alafu hiyo tu extra yenye napiga pia kivyangu pia inanisaidia. Yeah.
Tutakaporejea bwana, wewe nataka uniambie kibinafsi individually, eh? Maanake Cristiano hiyo ndio dakika kwanza huwa. Unalenga kumaliza na magoli mangapi Mungu akijalia, alafu na pia malengo yako kwa timu?
Yangu kwanza ni kufikisha hiyo 16 goals nilikuwa nayo ile season nyingine. Hiyo ndio plan yangu kwanza.
Bado magoli mawili tu.
Yeah, so hizo ikifika 16 sasa ianze kuongezeka pia itakuwa tu ni bonus. So mahali nitafikia nitashukuru Mungu. Kwa team unajua ndio inakuja kwanza, ndio sasa nianze kuangalia hiyo individual awards. Nasema kwa team nataka kusaidia pia team to at least tupate hata hiyo kikombe, cause team tuko nayo poa na team niko sure tunaweza pia win hiyo kikombe.
Upande wa national team, je, tuna imani kwamba tunakwenda katika michuano hii ya mchujo wa kufuzu World Cup? Kuna matumaini yote? Tukiangalia group yetu sio ngumu sana.
Siwezi sema eti si ngumu, but okay, tukijiongelelea ukiangalia hizi game sasa tumecheza mbili za mwisho tumekuwa na performance poa. So naweza urge tu ma players wenzangu tuendelee tu na hiyo effort tuna make at least, cause ni kitu tunaweza fanya kama national team, na believe venye team iko, venye wachezaji wanajipush hard na technical bench yote venye ina work, na believe tunaweza toka na kitu poa sana. Yeah.
Zipo taarifa za fitna kukando kwamba kuna watu maajenti wamekufuata huku nyuma na wanataka kukusajili katika klabu kingine hapa hapa nchini Kenya kama sio Ulaya. Pana ukweli wowote hapo?
Maagent ni wengi, kuna wale wako real, kuna wengine ni waongo. But nasema tu na believe niko surrounded na watu wenye wananisaidia kwa kila kitu mambo ya ball. So time of hapo itakuja, then move tutamake. Siko sure but venye tu itakam, I believe tu Mungu ana reason yake ya kila kitu, so I believe tawork tu na the best thing for me.
We take a short commercial break, but remember we had asked you, what exactly do you think needs to happen in the case of Ferdinand Omanyala? For him, yes, he was banned in 2017-2018, served a 14-month ban, and he has been back. He has been in an impeccable form in 2021 calendar, but the hurdle is the Athletics Kenya Federation is saying that anybody who has served a doping ban will not Moving forward, represent the country. So we are asking, should he be given a second chance because he is the best that we have at this particular time in the 100 meters, or should his past continue to haunt him even at this present? Remember to use the hashtag KTN SCORELINE, at KTN News, at Moses Wakhisi. See you after this short commercial break.